Data sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati taharuki ya kuuawa kwa watoto na kunyofolewa viungo vyao ikitanda mkoani Njombe, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kanda ya Ziwa umelaani kitendo hicho na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kushughulikia jambo hilo kikamilifu. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa THRDC kanda ya Ziwa Edwin Soko amesema vitendo hivyo ni ukiukwaji wa haki za kuishi na utu wa binadamu na havipaswi kufumbiwa macho.
Taarifa kwa vyombo vya habari kwenye kulaani mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia katika mkoa wa Njombe. Bila shaka wengi mmesikia nini ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kanda ya Ziwa tumesikitishwa sana na mauaji ya watoto hao 10 yaliyotokea katika mkoa huo wa Njombe, kanda ya juu kusini, na kuacha simanzi kubwa kwa jamii nzima. Sisi wa Tanzania, familia ya ndugu, jamaa na marafiki. Hivyo basi tunaungana na wapenda amani wote nchini na duniani kwenye kuombeleza msiba huu mkubwa wetu wa kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi na waandishi mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia suala la mauaji ya watoto hao, chanzo kikubwa cha mauaji hayo ni imani za kishirikina. Ili tutamke wazi, waandishi pamoja na vyombo vingine ambavyo wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa wamejiridhisha kwamba chanzo kikubwa ni suala hilo la ushirikina. Lakini watu ambao ni waganga ambao wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina ndio wao wamekuwa chanzo cha mauaji yaliyotokea katika mkoa wa Njombe. Hizi imani za kishirikina kwa hawa waganga ambao wamekuwa wakienda tofauti na sheria za nchi wamesababisha hilo. Kitaji kutoka kwenye mwili wa binadamu ili upate utajiri au upate mafanikio, lazima tufikie sehemu tuandae mikakati ambayo itakuwa ni endelevu. Kwanza kwa jeshi la polisi, lakini pili kwenye jamii yenyewe husika. Suala la elimu ni suala mtambuka. Lazima jamii iwe na uelewa mkubwa, kwa sababu haya yanayotokea sasa hivi ni kama vile blanketi ambalo jamii imefunikwa. Leo hii, ndugu waandishi wa habari, kama mtu unaambiwa upeleke kiungo cha mtoto mdogo ili uwe tajiri, kuna nadharia gani ya utajiri na kupeleka kiungo? Kitu ambacho sicho. Mafanikio siku zote hayaji kwa njia nyepesi kama hiyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba jamii zetu hizi ambazo tunaishi bado hazina uelewa mkubwa kuhusiana na nadharia hizi ambazo zinatolewa na waganga ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tunafikiria sasa hata sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tunakuwa tunatoa mafunzo, tunatoa uelimishaji, tunatoa vipeperushi kwenye matangazo ya redio na TV kuhakikisha tu kwamba jamii inakuwa na uelewa kuhusiana na hizi imani za kishirikina kama jinsi ambavyo zinatokea. Kwa hiyo tunafanya kazi na jeshi la polisi, lakini tunafanya kazi na jamii, tunafanya kazi na vyombo vya habari ambao kwa mfano leo hii ukijaribu kuona kwenye wito wetu hapa, tumewaomba waandishi wa habari mtumie kalamu zenu. Sisi pekee kwa kusema kupita kila sehemu ni kazi, lakini leo hii tukitumia waandishi wa habari kwamba waandishi wa habari wakaandika kupitia magazeti, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia TV, kupitia redio, chombo cha habari kimoja kinaweza kikawafikia kwa urahisi takriban labda Watanzania kwa mara moja milioni 5, milioni 10 na kuendelea.
Mratibu wa Sauti ya Wanawake Ukerewe, Rebecca Mafipa, ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanawatia nguvuni wanaohusika.
Wao. Wito wetu, Jeshi la Polisi lifanye uchunguzi wa kina wa kuwabaini wote waliohusika na mauaji tajwa na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wote waliohusika na mauaji hayo. Vyombo vya ulinzi na usalama viwe macho na waganga wanaohusisha utajiri au mafanikio na vitendo vya kishirikina na kuwachukulia hatua stahiki pindi wanapokiuka sheria ya katiba ya nchi. Waandishi wa habari watumie kalamu zao kwenye kutoa elimu kwa jamii juu ya athari na ushirikina ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa kero kwa jamii Kusababisha hasara na simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki na taifa kwa ujumla.
Watoto 10 wenye umri kati ya miaka 2 hadi 6 wamechinjwa na kukatwa koromeo, sehemu za siri, masikio na ulimi wilayani Njombe kwa mwezi Januari.